Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tuko hapa katika mahafali, katika shamra shamra za mahafali ya Mkupua Tatu Dunga, na hapa naye mgeni ambaye atajielezea na kumtambulisha. Baada ya kujitambulisha, ataelezea ameonaje mahafali, tofauti wa mahafali haya na yaliyopita, na atajitambulisha kwa kina bimaana na pamoja na wadhifa wake. Karibu sana mwana.
Asante, naitwa Sheikh Idi Hussein Idi, ni kaimu mkurugenzi idara ya usajili na usimamizi wa shule za Kiislamu. Kweli mahafali haya ni mazuri sana, na ukilinganisha mahafali haya na yale ambayo yamepita, basi tofauti kubwa. Kwanza, wanafunzi wa mara hii wamechangamka sana, lakini pia vile vile hata sare zao ziko standard kabisa. Kina mama wamevaa mitandio mizuri yenye rangi nzuri, kina baba kule piga makoti koti mazuri, kofia ziko sare, lakini na nidhamu hali ya juu, utulivu kweli kweli, hakuna vurugu. Lakini hata katika upande wa masomo, masomo yamefanywa vizuri. Ukiangalia nashidi ile ndani yake na mafundisho makubwa mpaka mwisho wa nashidi kuna vipengele vya mashairi ambayo ndani yake ni educative. Kwa hivyo mwamko na mwitikio umekuwa mkubwa sana, ikiwa wageni wamekuwa wengi. Tulikuwa tunaye Daktari Abel Hadhari, tuna Dr. Muhidin na wageni mbalimbali kutoka maeneo tofauti, mgeni rasmi ni naibu waziri. Kikweli mara hii mambo ni mazuri na ni makubwa sana.
Asante sana na swali moja kwako, changamoto gani ambazo zinawakabili kwa walimu wa madrasa wa wilaya ya Kati katika mafunzo haya?
Walimu wa madrasa wilaya ya Kati, tukianza na wale wakufunzi ambao ndo wanatoka maeneo mbalimbali kutoa taaluma, wanakabiliwa na changamoto ya mambo ya usafiri haya. Unajua tena walimu wanakuwa na kazi zao nyingi, kwa maana yake wanaacha kwenda kwenye mahitaji mengine, kwa mfano kwenda kondeni Jumamosi, Jumapili, wanataka kwenda kondeni wakalime wapate angalau riziki na watoto, na wanatumia muda ule kuja kwenye mafunzo kutoka mjini mpaka Dunga, au vile vile wengine wanatoka wilaya ya kusini wanakuja Dunga, wengine wanatoka maeneo mbalimbali kuja hapa. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo ya nauli na usafiri, mafuta yamekuwa yanasumbua kidogo.
Shukrani sana na nikushukuru sana, lakini ningependa utoe walau ni neno moja kwa jamii.
Kwa jamii, Kwa jamii niseme hasa nagusia kuhusu walimu wa madrasa kwa ujumla wao, wanatakiwa wajitahidi kila siku, wajitahidi waingize kitu, wekeze katika elimu, wa invest kwenye elimu, kwa sababu mwalimu anapokuwa anajifunza kila siku, wanasema wataalam, a teacher is always a student.
Swala zima la mafunzo.
Mwalimu siku zote anakuwa ni mwanafunzi. Kwa nini? Maana mwalimu kila siku anajisomea. Sasa lazima tuwe na mbinu mbalimbali katika kukabiliana na suala zima la teaching and learning. Watoto hawa wanatakiwa wafundishwe vizuri na kuhakikisha kwamba eneo la madrasa linakuwa ni eneo rafiki. Wanafunzi wanatakiwa wakimbilie madrasa na sio wakimbie. Sasa mwalimu, kama huna taaluma mbalimbali za kuwalea watoto, kujiwekeza kwenye malezi na makuzi, unaweza ukajikuta kwamba wanafunzi wanakimbia chuoni kwa sababu walimu wengine wako very harsh, hasa katika kuwaadhibu watoto, wanashindwa kutumia zile adhabu badala, na tunaambiwa kwamba tuwaadibu na tusiwaadhibu watoto. Kwa hivyo kile ukipata taaluma ya kutengeneza mazingira ya chuoni ikawa ni mazingira rafiki, basi kwa mwalimu wanapata marks nyingi, na hapo tunaweza kuwekeza Quran katika vifua vya watoto, kuwekeza hadithi katika vifua vya watoto. Lakini sehemu za madrasa ambayo academic site zikiwa ndizo ziko harsh, zinaogopesha, tutashindwa kuwekeza vitu vitukufu katika nyoyo zao.
Asante, nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Asante wewe pia.